Kwingineko, baadhi ya wamiliki wa matatu katika kituo cha mabasi cha Malindi wameeleza wasiwasi wao kuhusu kile wanachokidai kuwa ni kuendelezwa kwa biashara isiyo ya haki inayotekelezwa na manispa ya Malindi. Waendeshaji hao wanadai kwamba mamlaka ya manispa ya kaunti hiyo imepanga vibanda visivyo vilivyokusudiwa kwa shughuli za usafiri na kuwa wamiliki wa maduka na wauza wa kumradhi mpenzi mtazamaji, na kuwa wamiliki wa maduka na wauza wa vibanda, jambo ambalo limepunguza sana nafasi za vibanda kwa sako za matatu. Mohamed Badawei, mkurugenzi wa matatu za Munawar, amekosoa manispaa kwa kutekeleza mfumo wa upakiaji abiria unaolazimisha sako zote 27 za matatu kupakia abiria kwa zamu badala ya kuruhusu abiria kuchanga msako wanaoitaka. Anadai kuwa hii inasababisha magari mengi kukaa bila kazi kwa muda mrefu na hivyo kupelekea wamiliki hao kupata hasara kubwa.
Sasa sisi anayetuhangaisha hapa ni mtu mmoja tu, tekuni moja la Malindi ndio linalotuhangaisha sisi hapa Malindi, kwa sababu asema ana pesa zake na hatomaliza pesa zake. Kwa hivyo lazima tufuate amri anayotaka yeye, si amri ya serikali wala amri ya kaunti. Amri anayotaka yeye, kwa sababu yeye ndo ana pesa saa zote. Enda akipeleka pesa huko ofisi ya manispaa, tukiletwa maskari kila siku asubuhi, wakija wakiangalia mabarua yako sawa, wanarudi. Mara nenda maofisi makubwa, mapolisi jana wamekuja, OCPD, OCS, Bezi, wakija wakiangalia barua wanaona ziko sawa, wakasema wao pia wanafuata sheria, lakini bado tu wao wanasema mpaka hakikishe pesa zake amezimaliza, atafuatwa yeye vile anavyotaka.
Athari ni kwamba 1 to 26 or 27, ina maana Munawar siku zote ndio inaanza. Sasa nikiondoa gari moja ni mpaka ningoje 26 zengine. Ikifika 26 ni saa 9 jioni. Kwa hivyo kwa siku nimeondoa gari moja. Kwa mfumo huu wa koti, saa hii nimeondoa loti tatu. Kwa hivyo Munawar ameondoa tatu, Alwahimu ameondoa tatu, 001 ameondoa tatu, wale tuliofanya memorandum wameondoa tatu. Kwa hivyo kuna faida ya kazi, lakini hii ya 26 ni hasara.